Bado fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupea hapo. Unajua isingekuwa ninyi tungekuwa tumefika mahala hapo. Tafadhali na wasi kama huja subscribe, subscribe tufike 100,000 subscribers na mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Guys, I think you can see I'm so sleepy. Mkiniangalia hivi ni uko mchovu sana sana, maana yake wajua jana tu kulala. Debra ametusumbua the whole night. Alikuwa na bleed vibaya sana. Tukamchukua hospitali, akahudumiwa, akawekewa mapampas hapo. Kale kasusu kameanza kuleta shida. Nikapigia daktari simu, hakuweza kupokea simu, sijui kama alikuwa busy. Nilikuwa na brother ya Debra huku tukiwa tunamshughulikia, Ray pia alikuwa. Yani nawaambia guys, it was never easy. Like ni kitu ambayo ilitusumbua kabisa. So nimeamua kufanya video niwajulishe yale ambayo yanaendelea kufanyika hapa. Kama kawaida niko na director wangu hapo anaitwa Ray, fikeni pale kwa YouTube account yake msubscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, tafadhali nataka mkumbuke ya kwamba vile ambavyo niliwaambia Mombasa tunaienda na tunaenda kuchukua mtoto wa Debra. Maanake tulimwona kwa video call na daktari alituhakikishia kwamba tutampata. Niko na Afisa Gideon. Wah, Ray nimechoka. Na Aleko hapa. So afisa alinipigia simu akaniambia kuna mambo kadhaa yanamsumbua akilini mwake kwa hii kazi ambayo ametufanyia. Mnakumbuka yale masaibu ambayo tumeyapitia wakati tulikuwa pale Uganda. Tukaenda hadi tukapatana na watu ambao wamekufa, skulls. Nakwambia whatever we saw ni vitu ambavyo ukikumbuka jamani, mpenzi mtazamaji, ama ukiziona kwa macho yako, ni vitu ambavyo vinashtua. Ningeziweka pale YouTube, lakini YouTube inakuanga na community guidelines. Unaweza fanya hivyo ikuletee shida, ikupige strike na ilete shida kwenye channel. Kuna mambo mengine pale mabaya tunapitia ila hatuyaweki kwenye kamera. Afisa vipi?
Niko fiti. Namshukuru Mungu pahali ametufikisha mpaka siku ya leo. Kuamka haikuangi rahisi. Isipokuwa ni yeye, hata wa leo hatungekuwa tumekusanyika hapa. So mi kitu yenye huwanga nafanya, kitu ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa uhai na kwa umbali amenitoa na pahali amenifikisha mpaka today. Yeah.
Bro vipi?
Mimi niko poa.
Naomba uongee kwa sauti kidogo, naona pia umechoka.
Nimechoka, si unajua hiyo shughuli tangu usiku.
It was very hectic.
Venye tulipita pita huko usiku kutafuta nini usaidizi.
Wa, sasa nikumbuke.
So kuchoka lazima ikuwe nimechoka. Yeah, anyway pia mi nimeamka fiti. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hope kila kitu kitakuwa fine. Kwanza sasa hivi venye nimeona hiyo dalili ya kwenda Mombasa, hope kila kitu itakuwa fine kutoka hapo hivyo.
Yeah. Daktari, si daktari, mimi nimezoea daktari sana. Afisa, ulikuwa umenipigia simu ukaniambia kitu ambacho nataka kuniambia si kitu ya siri. Wataka weke kwa public wale watu ambao walikuwa wanakushuku kitambo ama awali pale tukianza ile shughuli ya kufuatilia. Wengine walikuwa wanakushuku wewe si afisa, wengine walikuwa wananena mabaya kwako, wanasema unakula hongo, umepanga deal. Sasa ukanipigia ukaniambia kuna kitu ambacho nataka kuambia. So na mimi nikasema kwamba unajua ni vizuri hiyo kitu usiniambie mimi mwenyewe. Mafans wangu ni heri pia wafanye nini? Wajue ndio inakuwa fiti. Unataka kusemaje tafadhali?
Okay.
Wewe unaweza ay. Aleko nisaidie hivi, kichwa inaniuma.
Okay, in my side, nitaka kuongelea hii story. Kuna somo imekuja ikani affect. Sababu since ni join, either ni ukuje ni wa join after niliona Facebook nini YouTube, alafu nikaamua kwa nini si chip in nikuje nione kama naweza saidia kwa njia moja ama ingine.
Pengine
Okay, nimesaidia pahali naweza, of which imekuwa na some challenges hata kazini. So kuna pahali ilifika mpaka na hata before tuende Uganda nimekuwa na sijui nitaelezaje. Sijui nitaelezea, yani in my side niko ile ya, yani nasikia nataka tu kuacha job. Ndio at least either nikuwe huku nje, either nikae kaa raia wengine.
Boss,
Yeah. Sababu hii kitu imekuwa ikini affect si kwa ubaya, but since okay, najilaumu kuingia either kukuja kumsaidia in my side, but in the other side kuna venye inani affect sababu hii kazi si rahisi.
wache kazi tena bro.
Alafu vitu zenye unapata unapitia nini, unajua bado niko na familia, so unapata kuna some nini issues. So imeenda to extent where hata imefika pahali mi na familia yangu hatuko in good terms sababu ya hii story.
Lakini afisa, nikuulize, mbona unataka kuacha kazi saa hii? Na venye ukiangalia kutoka mwanzo venye umetusaidia mpaka saa hii, mbona uache kazi saa hii?
Okay, saa hii hata mimi mwenyewe nikiangalia kuna watu wengi wanapitia vitu mingi huku nje. Mi kuingia kwa hii kesi ya Debra nilikuwa ni ile nikuje nisaidie, sababu mi sikuwa nafikiria kaa itakuja kuwa na mambo mingi, mara uchawi nini. So mi nikiingia kwa hii kesi ya Debra nilikuwa nafikiria either nitakuja tushughulikie mambo mawili matatu, sababu mi in my side nilikuwa nataka mtoto apatikane. So nilikuwa nataka niingie either tusaidiane tuone kama mtoto atapatikana, but imekuja ikakuwa story refu, uchawi ikaingia ndani. So unapata most of time nikaa na concentrate na hii kazi, hii side ingine bado unapaswa kuwa kazini. Okay, mi nashukuru mkubwa wangu sababu sometimes ananielewa, but unapata most of time nikaa mnashindia kitu moja. So ikafika to extent where hata mimi mwenyewe nimekuja nikakaa chini nikaona nikaa most of time naharibu wakati wangu nikisaidia Debra. So kuna somo imekuja ikanihit, na I think nilikuwa nishasema plan yangu nilikuwa tukishapata mtoto wa Debra, mi nikimkabidhi mtoto wa Debra mikononi mwake hivi, either hiyo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho kukua kwa force.
Hey, afisa. Don't do, usijaribu, don't do that please. Don't.
Usijaribu afisa.
Don't do that.
Unajua afisa, saa hii apart from sisi kutusaidia, pia huko nje kuna watu wengine wanataka kusaidiwa.
Absolutely.
Kuna watu wengine pia wameona yenyewe huyu afisa kulingana venye amefuatilia kesi yetu mpaka sasa mahali imefikia, pia kuna mtu huko nje anataka kusaidiwa. Afisa, mimi kile mtu anaweza kuambia usiache kazi. Ama unless maybe uko umerogwa ama hata wewe umetupiwa uchawi. Juu hata mimi juzi nilitupiwa uchawi but nilirecover. So maybe wewe kwako ndo umetupiwa uchawi venye naona. Afisa, naona uko sawa.
Mi unajua chenye napitia huku nje mi mwenyewe ndio nakijua.
Hauko sawa afisa.
Unajua most of time mi sikuangi na nyinyi, so mi nikiwa huku nje mi ndio najua vitu zenye napitia huku nje, so nyinyi hamwezi mkaelewa. So ukisikia nimekwambia hii ndio operation yangu itakuwa ya tuseme ya mwisho,
Hey, hey.
hiyo ndio itakuwa my last operation.
Hadi mimi siamini walai.
Eh?
Siamini kama afisa anaweza kuwa anaacha kazi sana.
Afisa, what is the problem?
Walai, na mimi nilikuwa nimemchukulia kama majirani.
Sababu yani ni kitu ni kitu imekuwa
Tafadhali afisa, kama uko na shida fulani, unajua ni heri ushare na watu.
Aongee tu manze. Kama ni shida tunaweza saidiana.
I know people out there will reach you. Wakupesa, they advise you. They'll advise you.
Tunajua kuna kuchoka afisa, lakini sasa unajua kulingana na venye watu wamekuwa wakikufuatilia na kulingana na venye umekuwa ukisaidia, sioni kama hii ndio wakati mwafaka wa kunini wa kuacha kazi. Wewe ndio unaweza saidia, wewe ndio unaweza saidiana huku nje. Kuna watu wanataka usaidizi wako.
Sitaki watu waje kusema ya kwamba PL is the cause of you leaving the job. Because kama si mimi nilikuwa nimeleta hii kitu tukajua kweli Debra alikuwa anapitia hili na lile, ungekuwa kazini. So sitaki nikuwe cause. Tafadhali afisa nisikize. Wacha kuwa na mawazo mengi tafadhali.
Unless uko umetupiwa hiyo mauchawi, unless tu hivyo hivyo tu peke yake. Na kwanza mimi naona afisa hata uko sawa. Hauko sawa kabisa.
ajili my side, nikianza kuelezea story zenyewe hamwezi mkashikanisha, sababu hii ni story hata nilikuwa nishaongea na my mom, barua tayari mimi nishaandika
What? Jesus Christ.
nikapelekea wakubwa wangu. So si ati ni kitu nimekuja ati kuongelea hapa ati bado process ilikuwa ishaanza, nishaandika kila kitu.
Gideon, can you withdraw that?
Nilikuwa nimekaa na mamangu nikajaribu kumwelezea. Unajua kuna kitu wanga hamuelewi. Unaona hii side ya kuwa afisa unapitianga changamoto mingi.
Si ati unaonanga ukiwa ofisa ni kitu rahisi. Alafu kuna hii ingine mnapata mara nika kitu kidogo kikifanyika, mara ofisa amefanya hivi, mara ofisa amefanya hivi. Most of time we try our best. Siwezi sema mimi ni mzuri, na sababu watu wanga wanajudge watu. Naweza kuwa mimi si mzuri, but hapa nje kuna afisa wengine wazuri. Na hiyo ndio kitu yenye naweza kuambia. Naweza kuwa either mimi, either kama naweza kuna pahali tulipatana either kwa kona mbaya, either nikakuarrest, nikakufanyia nini, but on other side ninakuanga line of duty. So lazima ukiwa huku nje bado utekeleze majukumu. Na pia tunapitia, kuna wale mara huyu alifanya hivi, mara huyu, alafu kuna ile mentality wananchi wanakuanga nayo karau wanakuanga watu wabaya. Okay, some of. But sasa imefika place yenye mi vitu zenye napitia, nimeona tu is my time nikuje either niwaelezee. In my side mi nimejaribu kusaidia Debra. Kitu yenye na promise tu ni moja tu, nita make sure mtoto wa Debra amepatikana. But the moment nimempea mtoto wake mikononi mwake hivi, I think kutoka hapo mi na kazi itakuwa.
Lakini afisa, unajua mbali na wewe kuacha kazi, kuna watu wengine pia walikuwa wanataka wasaidie, unaona? Kusaidia sister yangu Debra, yenyewe naweza sema ni asanti. Juu kama si wewe sidhani kama hii kesi hata ingeenda mahali ama tungepata usaidizi wowote. Juu venye uliingilia hii kesi, at least tumekuwa tukiona ile matumaini huyu mtoto tutampata, na umeshughulika sana. Na mimi yenyewe sioni kama iko the best time wewe kuacha kazi saa hii. Afisa bado unajua hujafika ile umri wa kuretire. Bado hujafika ile umri wa kuretire. So ngoja tu ufike ile umri wa kuretire at least ndio tukubali afisa at least ameamua apumzike. So ukiacha kazi saa hii na kuna watu wengine walikuwa wamekutegemea, wewe unaona hawa watu watasaidika aje kwa kesi kama hizi? Mi unless tu afisa, mi afisa,
Na ile tu sababu kubwa inafanya afisa unaacha kazi ni nini? Serious. Unajua mimi siwezi amini kama sasa unajua mimi wewe ndiye askari wa kwanza kuona ukiwa umeshikilia hii kesi kabisa kuanzia from the starting point hadi penye tumefika saa hii. Juu si ati ni yeye peke yake tulikuwa naita, maafisa wako wengi walikuwa, lakini sasa yeye ndio hadi mimi siamini.
Afisa, please. Maana anaeleza story mpaka anatoa machozi bana.
unajua maybe mi naweza sema tu amerogwa, si ati nini. Huyu amerogwa.
Sasa shida inaweza kuwa ni gani tafadhali? Ni jambo gani linakufanya uache kazi? Vile ambavyo umetusaidia hivi vyote.
Sasa unajua siamini.
Najua vitu zenye napitia mimi mwenyewe ndio najua, so na kuna ile trust inakuanga kwa force. So unaona nishaingia kwa social media vitu. Okay, in my side nasema nimejaribu pale nimejaribu, but pia kila kitu inakuanga na mwanzo wake na mwisho wake. So nilijoin force one day nikuje either ni retire ama either kitu happen, you never know. Sababu the moment umeingia, hata kama ni kazi, unaingianga ukijua kuna wakati utakuja either usimamishwe kazi ama kitu mbaya happen either juu ya kazi, ukuje either uquit job. Hizo ni vitu tu huwanga zina happen. So I think si ati ni mimi wa kwanza nitakuwa nimeacha kazi.
Afisa, the first thing you have to put in mind ni kwamba familia yako inakuangalia, inakutegemea. Unaweza fanya hivyo not knowing ama out of your senses. Kesho wakati utakuwa salama ama utakuwa vizuri, you will come think about it na utaregret. Kitu sitaki regret ni kwamba uliacha kazi because ya hii story ambayo ulikuwa unafuatilia na ukatusaidia sana. Tafadhali. I think you need a spiritual counselor.
Hiyo hata ndio inafaa. Brighton, mimi naona afisa hayuko sawa.
I think there's something wrong with you. Afisa, you're not okay.
Hayuko sawa. Afisa hajai kuwa hivi. Tangu lini ukaona afisa amefikia mpaka hapa hivi?
Despite the fact that last time when we were in Uganda uliniambia kwamba kazi unataka kuacha. Please don't.
Acha, tukiwa Uganda, mi nilitoka hapa nikiwa na nia moja, operation ilikuwa moja, mtoto tuende tupate, ni turudi naye. But after tumefika kidogo kidogo mtoto akakuwa si huyo. So kuna somehow pia Unajua kuna ile matumaini unakuanga nayo. Hata kila mtu I think mpaka hata mashabiki wenu, kila mtu alikuwa na ile matumaini tukishaenda huko tunarudi na mtoto. Na pia mimi nilikuwa na ile, yani nilikuwa na ile furaha hata nikitoka huku nikiomba off yenye nilikuwa nimeomba, nilikuwa nimeambia mkubwa wangu, saa hii naenda operation ya mwisho.
Ray, nisaidie na hii tafadhali. Afisa, sitaki tuendelee na hii conversation because maadui wanaangalia sasa hivi. Maadui wanaangalia sasa hivi.
Na watachukulia advantage.
Wanafurahia. The only thing I can tell you is you need to seek a spiritual counselor. Unahitaji hata pastor uombewe vizuri. Guys, tafadhali, tafadhali. Sitaki kuendelea na hili gumzo hapa because unaona penye inaelekea. Hapana. Hapana.
Mimi najua na record lakini siamini bro.
Hapana. So what I'll do, we yenyewe pia ametupea challenges. Guys, please pray for Afisa Gideon Mwanzia because penye anaelekea ni kubaya. Ni afisa, he's just a human being like us.
Hatujui support ni gani.
Anahitaji advice, anahitaji kila kitu. Tusimwachilie hivyo tukisema like ni afisa si anajua kitu anafanya. Hapana. Afisa anaweza rogwa. You may think that ako sawa na vitu ambavyo anasema sasa hivi, lakini deep down anayapitia. I think there is something yenye inamsukuma afanye hivyo. Ama kuna kitu fiche, ama kuna kitu kibaya sana, lakini hataki kusema. I think God's time is the best. Tunaamini ya kwamba itafika wakati afungue roho kutuambia what is the problem. But tukitoka Mombasa, tafadhali nitawatafutia pastor akuja aombe, tuone mambo mimi haki nimechoka juu hiyo story ya jana. I'm so tired, like tafadhali leo ninajua leo nimewabore, like sijawapea ile vibe ambayo nafaa kuwapea, lakini I'm so tired. Acha tumalizie hapa. Gidi naye anafaa pastor. Until next time guys, acha tuseme ya kwamba bye bye, tupatane wakati Mwenyezi Mungu atakubali. Kwaherini.